Na babaja, we unachezaje? Usivunje mgongo. Ndombo. Baby, oh my God, oh baby, oh my God. Baby, nipe more, shaojesho nipe more.
Anakuja Mama P, Catherine WOLPER.
Mashindano
P, T, E, T, T, T,
mashine.
Okay, asante.
Simama hapa kwa niaba ya wenzangu wote, nitatoa neno. Kwanza kabisa tumshukuru sana kaka yetu Andrew kwa kutualika. Tuko hapa kwa sababu ya upendo, lakini tusingeweza kuonyesha upendo huu kama Andrew hana upendo. Andrew ni mtu mwenye upendo sana sana, ni mtu ambaye tunashirikiana naye kwenye vitu vingi. Of course huku mnamjua kivingine, sisi tunamjua kama kaka na tuko naye kwenye mambo mengi sana. Kwa hiyo tunamtakia heri na fanaka kwenye siku yake ya kuzaliwa. Tunakupenda sana kaka Andrew, tuko hapa kwa sababu ya upendo. Wengi wametoka kwenye shughuli zao, lakini tukasema hatuwezi kulala bila kuja hapa. Kwa hiyo tuko hapa kusherehekea na wewe kwa niaba ya wote ambao unawaona hapa, ikiwemo Creme de la Creme, lakini na wote ambao unawaona hapa. Tunakupenda sana, asante sana.
Mimi naitwa Andrew Cyprian Ngeleja, ni mtoto wa saba kati ya watoto 23 wa Mzee Ngeleja. Ya, huo ndio kweli. Tuko 23. Na kati ya watoto 23 wa kike ni watatu, wawili, wengine wote wa kiume. Huyu ni mke wangu mimi, anaitwa Joyce. Sio yule Joyce mwingine tufanye masiara. Huyu sasa ndio Joyce.
Unasemaje? Mimi hapa.
Huyu anaitwa Joyce, Joyce wa Andrew. Labda kwa ufupi, Mungu ametujalia watoto watatu. Wa kwanza anaitwa Natasha Kamwiya.
Shemeji, fanya kitu ende mjini, fanya kitu ende mjini.
Na wa pili anaitwa Kelvin, mimi wanamtania Bayeji. Bayeji njoo hapa.
Shemeji, fanya kitu ende mjini.
Na watatu anaitwa Sharon. Wa kwanza bado hajui chochote.
Hey hado. Endu mvivu, mazoezi ya kufanya usizae watoto wengi. Mimi na watoto 6.
Labda kwa kuokoa muda, tulifunga ndoa na mke wangu mwaka 2008
Nyosha misuli hiyo.
nikiwa sina chochote kabisa.
Mvivu Endu.
Kwenye maisha yangu sikuwahi kupata hata pesa ya kununua simu. Mtu wa kwanza kununulia simu ya kutumia mkononi ni mke wangu. Wakati huo yeye akifanya kazi bandarini kwa dada yake, na mimi nikiwa bado nahangaika mtaani. Kwa hiyo nilimuomba anisaidie ili angalau nipate kazi, nibidi ambembeleze dada yake ili angalau anipatie kazi ya kuendesha gari zile za transit kupeleka Tunduma. Ni kweli aliniombea kazi kwa shemeji yangu ambaye sasa hivi ndio manager wa Mzalendo kama mnavyomuona. Yule kwangu mimi sio shemeji yangu, ni sawa na mama, ni mtu aliyelea mke wangu. Ingawa sasa hivi unaona wanapishana ukubwa, lakini yule ndo amelea mke wangu. Wakati yeye anaolewa, mke wangu alikuwa kama mtoto wangu. Kwa mimi ninamfahamu mke wangu akiwa kwake, na bahati mbaya au bahati nzuri mimi nilianza kukutana na shemeji yangu. Nakumbuka siku hiyo nilikuwa toka kwenye show ya Kofi kwenye Fiesta na nilikuwa nimeelewa. Shemeji aliniambia okoka nikupe mdogo wangu. Nikamwambia kuokoka ndo nini bwana? Wakati huo mimi mdogo wake simjui, lakini nilikuja kukutana na mdogo wake Siku nyingine na nikawa sijui kama huyu ndo mdogo, ni dada yake aliniambia. Naomba tukifupishe kuanzia hapo. Nadhani utambulisho unatosha, ni historia ndefu, hatuwezi kumaliza.
Nini ana lakini Muro?
Kwa utambulisho, napenda kutambua uwepo wa shemeji yangu ambaye ni mama yangu, Mama Helen, Mama Elieti, Mama Heri, meneja wa Mzalendo. Napenda kutambua uwepo wa mchungaji wetu, Jitu la Mungu, tunafanya naye mazoezi. Na baada ya hapo, napenda kutambua uwepo wa mwenyekiti wetu wa Mzalendo, Mr. Salim. Baada ya hapo, napenda kutambua uwepo wa katibu wetu mzuri, Mr. Paz, baba wa familia kubwa. Napenda kutambua uwepo wa Joyce wangu wa pili. Huyu Joyce wa nyumbani, kuna Joyce wa Mzalendo. Napenda kutambua uwepo wa shangazi, shangazi wa Mzalendo. Familia ya Mzalendo ni kubwa na ninajua mnajua jinsi gani nawapenda. Napenda kutambua uwepo wa mwenyekiti wetu mstaafu Mr. Ogoti. Kwa heshima kubwa napenda kutambua uwepo wa memba mwenzetu, tunamsubiri arudi, Mama Sakina.
Usikunje kunje sura utazeeka,
Na kwa kuokoa muda, mtu wa mwisho kwa upande wa Mzalendo, najua wote tupo hapa kwa ajili ya shughuli hii.
usibane bane sana.
Watu wawili ambao walinipokea mara kwanza na kuja kufanya mazoezi, da Farida, dada yangu Nuru, naomba msimame.
Eti bebi wangu wanivuruge ubongo, hata kazini kwangu wanichanganye kichwa.
Na kwa heshima kubwa napenda kutambua uwepo wa walimu wangu, walimu ambao wamenifanya sasa mimi niendelee kuonekana kijana. Walimu wangu nawaomba, Commando Frenki, Dastan, Charity, Gerard, Arafati huko aliko, najua anajua tunampenda, walimu wapo wengi, na Yusi, Commando Kesi. Napenda kutambua uwepo wa vijana wetu, wao wapendi kufanya aerobics, ni wazee wa dumbbell, najua wapo pia wanatuona. Na baada ya hapo napenda kutambua uwepo wa rafiki yangu Kupa Samofi, kumbuka anajulikana, dada zangu wote, na kwa wengine ambao bado sijawataja, naomba tuiane radhi. Pia nimtambue mwalimu wangu, mwalimu wetu wa kike special kwa dada, wanampenda, karibuni sana. Leo ni siku ya furaha kwetu, ni sikukuu. Napenda kutambua uwepo wa watu wa Usagara popote walipo, manager na wengine wametupa eneo, tunashukuru sana. Sherehe yetu enda sawa. Napenda kutambua uwepo waandishi wa habari Yasini wa Bongo5, yupo Roja wa Kalima Story na wengine, karibuni sana. Asante MC, unaweza kuendelea. Naomba nimtambue dada yangu kwa heshima, dada yangu kuliko wote, dada yangu Ana. Ana njoo hapa, umekuwa sehemu ya familia. Ana ndo amepamba hapa, ndo kasimamia hii show yote.